Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, mimi wananiita Abi Mastori. Kipindi chako pendwa kabisa ambapo ndio habari ya mjini kinaitwa Nyundo ya Mtaa, na kama jinsi nilivyokuambia kwamba nitakuwa na rafiki yangu kila siku tunajadili, kwa kila siku ya Jumamosi tunajadili, au sio bwana? Nini kimejili, nini katika mapenzi kinawasumbua watu, nini maana ya mapenzi, kwa sababu kila siku watu wanakuambia hawajui nini maana ya mapenzi. Habari yako ndugu yangu?
Bana, salama kabisa. Adam Lupato hapa, Amigo de la Vida. Karibu kwenye Nyundo za Mtaa, niko na ndugu yangu na tunaendelea kudadavua vile vinavyojiri katika maisha yetu ya kila siku, masaa 24 na mzunguko wa watu bilioni 8 duniani.
Sawa sawa, hebu niambie kwamba kuna mdau mmoja ambaye sasa hivi yuko pale Ujerumani aliniambia tumeona hichi kipindi cha Nyundo ya Mtaa, lakini tumeshangaa sana kwamba hii ni Nyundo ya Mtaa, lakini kama vile mnaongea mambo ya kimtaani mtaani hivi. Nikamwambia hizi ndio habari zetu sasa sisi za mjini tunataka tuwaletee wadau wetu, au sio bwana? Kitu kikubwa ambacho kinachojiri, watu wengi wanasumbuliwa na mapenzi sasa hivi, hakuna ugonjwa mwingine zidi ya huyo. Je, wewe unawaambia nini? Na huyo mchizi alipenda kukuuliza swali moja. Yeye alikuwepo na mpenzi wake, lakini kuwepo na mpenzi wake, kitu cha kushangaza, hapo mwanzo alikuwepo vizuri, lakini kwa sasa hivi anakuambia kwamba atamani hata kulala naye kwa muda mwingine.
Yeah.
Wewe unamshauri nini na unamwambia nini?
Kusema kweli kwa ushauri naweza nisizungumze vitu vingi sana, lakini naweza kuzungumza kitu ambacho nakifahamu. Unajua, mapenzi ni kitu kizuri sana kwa mwanadamu na pia kinaweza kugeuka kuwa kitu hatari sana kwa binadamu, kwa sababu tunapozungumzia mahusiano ya kimapenzi tunazungumzia kitu kinaitwa emotional attachment. Unajua, binadamu amefanywa kuwa kitu bora zaidi kuliko kitu kingine kwa sababu amepewa utashi, mawazo, uchanganuzi na kuweza kufanya maamuzi. Sasa sehemu yoyote au katika kitu chochote katika maisha, ukiachilia mbali mapenzi, pale zinapofungamana hisia kwa kiwango kikubwa, basi uwezo wa akili na uwezo wa uchanganuzi na uwezo wa kufanya maamuzi hupungua kasi yake.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kibinadamu iko hivyo kutokana na mfumo ambao binadamu ametengenezwa kuwa nao. Kwa hiyo mara nyingi tunapofanya mahusiano ya kimapenzi lazima tujitahidi sana kuubeba na ule uwezo wetu wa kawaida wa uchanganuzi na utashi wa fikra, kwa sababu unaweza kukupa mfano siku ya leo. Kwenye mapenzi ndani yake ndipo nitakapoweza kubeba furaha, lakini katika mapenzi hayo hayo ndipo ambapo nitakapoweza kubeba chuki. Kwa hiyo ndani ya hizo hisia ya chuki na furaha ndani yake naweza nikajikuta nafanya vitu ambavyo kwa uwezo wa kawaida wa uchanganuzi kwa mtu mwenye akili timamu ikawa ni tofauti.
Kwa nini unasema ni utofauti? Akati umeniambia kwenye mapenzi hapo hapo unaweza ukabeba furaha, na kwenye mapenzi hapo hapo unaweza ukabeba chuki.
Yeah, of course. Uwezekano upo kwa sababu panapokuwa na fungamano la watu wawili wanapoutumia ule muda wakiwa pamoja kwa njia ambayo iko sawa kabisa, matokeo yake ni kubeba furaha. Lakini kama jinsi ilivyo yin and yang of life, negative na positive, basi kwenye furaha hapawezi kukosa chuki.
Chuki.
Na chuki mara nyingi kwenye mapenzi huja pale panapoalikwa watu watatu, tunaitwa third parties hao. Mapenzi ni mchezo wa watu wawili na unachezwa ukiwa sawa zaidi panapokuwa na uhusiano ya watu wawili na watu wawili wanapohusika katika changamoto zao na raha zao za mapenzi.
Sawa.
Lakini wale watu wawili wanapofanya makosa ya kiufundi na kualika kundi la tatu, ndipo ambapo kunaingia fitina, ndipo ambapo kunaingia chuki na ndipo kunapoingia visasi. Na juu ya yote yale, sikia chuki yote, sikia fitina yote, sikia kisasi chote, lakini visasi vinavyotokana na mapenzi mara nyingi hupelekea mauaji. Hata ukichunguza magerezani kwa mfano, watu wengi ambao wana kesi za mauaji, watu wengi sana ambao wana kesi za mauaji, sababu zinakuwaga ni kuu mbili.
Kama
Moja, pesa. Ya pili, wanawake.
Tunapozungumzia wanawake ndipo tunapozungumzia hayo mapenzi sasa. Sababu za kuua kwa binadamu mapenzi imeonekana kuwa ni sababu moja kubwa sana ya binadamu kufanya mauaji dhidi ya binadamu mwenzake. Kwa hiyo leo hii wewe uniambie mimi niingie katika mahusiano ikiwa akili yangu iko sawa katika kitu ambacho kinaweza kupelekea mtu mwingine kumuua mtu mwingine bila mimi kuchukua tahadhari, basi nitakuwa uwezo wangu wa kufikiria uko chini.
Uko chini.
Kwa hiyo leo hii ninapoamua kufanya fungamano la hisia na mtu yoyote, lazima niweke katika akili yangu kwamba furaha yawezekana na kukosa furaha pia yawezekana.
Yawezekana.
Kwa hiyo hali yoyote ambayo itakuwa ikitokea au ikijiri, natakiwa niibebe kama hali ya kawaida.
Adamu, Daravida, nataka nizungumze kitu kimoja ambapo Watanzania watuelewe.
Yes.
Wewe ambao unanisikiliza, kipindi chako pendwa kabisa kinaitwa Nyundo ya Mtaa, na tunahusika sana ama tunazungumzia habari yoyote ama vitu ambavyo vinakusanyika katika jamii, sio mapenzi tu, kila kitu. Na wewe ukiona ndivyo, basi unaweza kututafuta kwa namba zetu za simu 0654 015953 ama namba ya Voda 06 0767 900 86 mwisho moja, au sio bwana?
Nane moja.
Mimi wananiita Abi Mastori. Leo tuko na Adamu Daravida, bado anatuendelea katika uchanganuzi ule wa mapenzi. Mimi Adamu, nilichokiangalia mimi kwangu mimi, lakini upeo wangu mimi naona mapenzi kama uongo.
Yeah. Yes. Kwa upeo wako. Kwa upande mwingine unabeba hiyo sura ya uongo vile vile.
Kwa sababu kwa nini niseme mapenzi ni uongo? Mimi naweza nikawa nampenda mtu, yule mtu anipendi mimi, alafu yule mtu mwingine naye vile vile ambaye yule anempenda yeye ampendi yeye, kuna mtu mwingine naye anampenda.
Ndio. Yeye. Penda. Of course.
Sijui umenelewa. Kwa hiyo hapo ndipo unaposema mapenzi ni uongo.
Nakufahamu vizuri. Ni uongo.
Na saa zingine unaweza ukamkuta mtu ana mpenzi wake, lakini ukimuuliza masuala ya mapenzi akwambia mimi sina mpenzi na kupenda wewe tu.
Ni uongo. Yeah. Sina mpenzi, nakupenda wewe. La, uwezekano wa kile unachokisema upo, lakini pia mapenzi yanawezekana yakawa sio uongo. Inawezekana kwa kiwango kikubwa mapenzi yakawa sanaa. Kwa sababu ili uwepo katika mapenzi na ufurahie mapenzi, lazima uwe msanii. Sijui point yangu unanielewa? Kwa sababu tukirudi,
Sijakuelewa hapo Adamu, hapo ndo sijakuelewa. Kwa nini unasema lazima uwe msanii? Kwa nini uwe msanii?
kwa sababu mahitaji ya mapenzi ni sanaa. Kwa hiyo kwa tafsiri uliyoitoa wewe ya mapenzi na tafsiri ambayo inayokuja nayo mimi ya mapenzi na tafsiri ambayo tutakayomwalika mtu mwingine ya mapenzi na tafsiri ambayo tutamwalika mtu mwingine ya mapenzi, kila tafsiri itatofautiana kutokana na mtu mmoja kwenda mwingine.
Sawa, mimi nataka hii kwako wewe unasema sanaa.
Hii ni sanaa kwa sababu ili uwe katika mapenzi mazuri ambayo unaweza kuyafurahia, lazima uwe mchoraji kwa namna moja au nyingine.
Kwa nini unasema uwe mchoraji?
Bado nimeiweka kwenye mabano, nafikiri bado pia hujanielewa. Unajua mi mwanamme ninapoamua kuwa na mwanamke lazima niwe mbunifu. Ushafahamu eh? Wakubuni vitu ambavyo vitalifanya penzi letu kujisikia liko changa angali siku bado zimekwenda. Yani in every relationship, yani lazima tulizindue penzi letu mara kwa mara, tujisikie kana kwamba tunaanza, ili huu mwendo uliokuwepo na unaoendelea usituchoshe. Kwa hiyo partners wengi wameshindwa kuwa wabunifu, ndio maana unalikuta penzi linachacha na kuchina mapema, wakati safari bado ni ndefu, inatakiwa iendelee.
Adamu Daravida, mimi wananiita Abi Mastori. Sehemu yetu ya kwanza inakwisha kama hivi, au sio bwana? Hebu niambie una lingine la kusema, kwa sababu ndo tunafunga kipindi. Sehemu yetu ya kwanza inakwisha hapa, ili tusimalize wote uondo, ili juma nyingine wakakosa kutusikiliza.
Ya kusema siwezi kuyakosa, na ndio maana niko na wewe, kwa sababu tuna mengi ya kuzungumza na kila siku nyingine inapoingia kuna ibuka kitu kingine katika maisha. Kwa hiyo vya kusema hatuwezi kukosa, na wala mimi siwezi kukosa, na wala wewe hauwezi kukosa, na ndio maana tuko hapa. Lakini katika vipindi vijavyo na the next episode tutazidi tu kuzungumza. Yeah, Amigo de la Vida hapa.
Abi Mastori hapa. Saluti sana kwako wewe ambao ulioacha muda wako na kupoteza muda mwingi kwa ajili yangu mimi. Saluti.